Es Salaam ninyi mliko hapa mliamrishwa, na sisi baadaye tukaambiwa huko nje mkae ndani. Watu milioni 5 point something mliambiwa mkae ndani na mlikaa ndani.
Habari zenu Tanzania. Tafadhali mkataeni Mzee Butiku kwa nguvu zote. Mkataeni huyu mzee. Huyu mzee ni nyoka. Huyu mzee anatumika. Kama mtakumbuka, mtu wa kwanza aliyetoka na kumvunja nguvu na kumtukana Captain Tesha alikuwa ni Mzee Butiku. Huyu mzee alimkemea Captain Tesha vibaya mno kwa sababu tu alitoka na kuonesha uchungu na wananchi. Mzee Butiku sio yule wa zamani. Hapa napoambia, na naomba mnielewe, Mzee Butiku kesha fanya mikutano zaidi ya mitatu na Samia. Yuko Ikulu kama anavyotaka. Kesha fanya mikutano na Mwigulu Nchemba. Kila siku yuko na mikutano na CCM. Wanampanga na kumfundisha jinsi ya kuja kuchota akili za Watanzania ili mkubali kufanya maridhiano. Kama mmemsikiliza leo huu Mzee Butiku, kama mtu ana akili na umemsikiliza, unauona unafiki wake. Anachokifanya ni kwamba sometimes anaongea vitu ambavyo wananchi mnavitaka ili ajijengee credibility, ili sasa mmuamini, alafu ndio awaingize kule, kwa sababu CCM wamesha realize kwamba mtu akija tu ile na straight kwamba tunataka maridhiano hivi na hivi, wananchi mnamkataa. So wamekuja na hii plan ya Mzee Butiku. Mzee Butiku anajifanya yuko na nyie, alafu hapo hapo anachomekea. Kama mmemsikia, kuna sentence kaongea leo wakati akimsema yule mwenezi wa CCM. Kuna sehemu aliongea akasema hata serikali, hata rais wa nchi bado anahangaika kujua kilichotokea, alafu wewe unaenda kuongea. Yaani anaongea ni kwamba eti Samia bado anahangaika kujua kilichotokea. Samia kesha sema anajua kilichotokea na kilichotokea ndio kilitakuwa kutokea, lakini huyu mzee anajaribu kuwapanga Watanzania. Watanzania, hakuna maridhiano na watu waliotuua. Hakuna maridhiano baada ya mauaji yale. Tunachokitaka Watanzania sasa hivi ni haki. Haki. Haki tu, hatutaki chochote zaidi ya haki. Huyo Mzee Butiku
Ya mambo vipi Mwana Swahili TV, hujambo na karibu kwenye makala hizi. Kuna video moja ambayo imefanywa kwenye mtandao wa kijamii na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi. Hapa anarejelea Mzee Butiku ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Rais, taasisi ya Julius Nyerere, nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sasa kuna interviews kadha wa kadha ambazo Mzee Butiku amefanya nchini Tanzania na ni mjadala ambao watu wanaiongelelea. Kuna jinsi mambo hayako sawa kwa wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi, kwa maana kuna wale ambao wanamuona ni kama ni mnafiki. Sasa Mange Kimambi kwenye mtandao wa kijamii amefanya video moja, ndiyo mtandao wa X, na ikumbukwe katika mtandao wa Instagram na vile vile Facebook alipigwa tofali, lakini mtandao wake wa WhatsApp umesharudi. Amewarai wa Tanzania na waambia mumpuzilie huyu mzee ambaye anajulikana kama Butiku, kwani huyu ni jamaa ambaye ni mnafiki zaidi. Anasema Butiku ni nyoka, yani jamaa ambaye anatumika kuleta kile ambacho tunachokiita maridhiano. Kwa maana anasema kuwa Butiku mara nyingi huwa yuko katika ikulu ya rais, na wakati fulani pia huwa anakutana na waziri mkuu wa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anajulikana kama Mwigulu Nchemba. Sasa Mange Kimambi anasema kuwa Butiku alikuwa mtu wa kwanza aliyejitokeza na kumvunja moyo jamaa ambaye anajulikana kama Captain Tesha na kumtukana, kumkebei, kwa maana Captain Tesha ni mwanajeshi ndiyo ambaye alijitokeza kuongea kuhusu vitu vingi ambavyo alikuwa anajihisi ya kuwa Vinawakwaza Watanzania. Sasa hapa Mange anawarai Watanzania na waambia tumieni nguvu zote ambazo mko nazo kumpuuzilia mbali jamaa huyu ambaye anajulikana kama Mzee Butiku, kwa maana huyu ni nyoka, jamaa ambaye ni mnafiki zaidi. Sasa Mange anasema kuwa Mzee Butiku sio yule wa zamani, yule ambaye walikuwa wanamjua. Amefanya zaidi ya mikutano mitatu na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwenye Ikulu ya Rais, na vilevile amekutana na Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mwite Mwigulu Nchemba, na kila siku ana mkutano na wana CCM. Sasa anafundishwa jinsi ya kuchota akili za Watanzania ili wakubali maridhiano, yani huyu ni mnafiki wa kupitiliza. Sasa hapa Mange anasema kuwa hakuna maridhiano na watu waliowaua Watanzania, ikikumbukwa kuwa tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 vijana wa majenzis nchini Tanzania walijitokeza kupinga uchaguzi ambao ulikuwa unafanyika, na walikuwa wanasema kuwa no reforms no election, vijana ambao walishushua vipigo na maafisa wa jeshi la polisi. Sasa kuna video moja ambayo imefanywa takriban dakika 3 na mwanadada ambaye anajulikana kama Mange, na ameweka caption hapa, anasema Mzee Butiku ni nyoka na Watanzania wamkatae. Huyu mzee anakutana na Rais Samia kila ikulu kila mara, yani yuko karibu na Samia kuliko mnavyodhania. Sasa hii ni video ambayo imetembea kwa kasi zaidi kwenye mtandao wa kijamii na kuna wale ambao wamedondosha comment zao hapa. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Paul Shimi anasema mimi nimeshawakataa kitambo, hata waje na ajenda gani, mimi nataka haki tu, sio maneno. Wakati wamesharudi madarakani wanakuja na mastori za kitoto kama hizi fumbazu zao. Alafu Mr Personal Person anasema I think Samia and her people are confused. Tell me why anatuma watu wafanye press wakati yeye mwenyewe hotuba zake mwanzo mwisho ni kujisifu na mauaji aliyofanya Tanzania. Palamaisi anasema upo sahihi sana dada, people should not be fooled. Hawa jamaa wanatafuta jinsi ya kuwaingia na wamegundua bila kuzungumza lugha mnayotaka kuisikia hawatawavutia angalau. Mwisho anazungumzia maridhiano. Hakuna maridhiano bila watu waliohusika au waliosita kuzuia mauaji kuwajibishwa. Mwingine hapa anajulikana kama Amin Tizi anasema hivi, ni kweli Samia anahitaji maridhiano? Mbona kila akizungumza kauli zake ni za jeuri na zikionyesha vyombo vya usalama vilifanya kazi nzuri kuua watu. Sema tu lengo lake anataka wazungu waendelee kumpa mahela walivyofungia nje ya hapo, waliokufa kwake walistahili. Alafu North Revolution 251 anasema kuropoka kwao wanatusaidia kuwajua kiundani, ila kwenda nao ndio tumekataa. Hata ile jopo la Jaji Chande sio sababu ya watu kwenda kueleza waliofanyiwa Mo 29, ilhali kuna ushahidi wa picha na video unaodhibitisha mauaji ya halaiki. Tunapoamua kuwakataa tuwakatae mazima. Alafu mwingine anajulikana kama Hamenya Sianya anasema nasikia huyo mzee alipewa kibunda kiasi cha shilingi milioni 500, ndo maana anatuchora tu msenge huyo. Alafu akaweka emoji kadhaa za mtu ambaye ametupa takataka ama ametupa takataka kwenye pipa. Ndio Akina anasema mzee Butiku anajifanya kuisemea Chadema eti imefungiwa. Majaji wa Ikulu walikuwa wanapeleka makesi ya mchongo mbio mbio ili kuwazuia kina Heche wasifanye mikutano. Sasa hivi haraka za wale majaji hazionekani tena. Butiku ndiyo kaletwa, wakidanganya anaweza kuturubuni. Alafu huyu anajulikana kama Sheria Mbwana anasema kwa hiyo mzee Butiku kama hana shamba aje tumpeleke Lushoto, huko kuna mashamba kibao huko akalime, asitake kumponza mama ake huko aliko bure jamani. Mwingine hapa anajulikana kama Kevin Mruta anasema boss wa hao wote ni Jakaya Kikwete, yeye ndiye mastermind. Count Zero akasema tuba yake ya leo limejaa jina la Samuya na kila lilipo taja limetetewa sana, huyo mzee hapaswi kusikilizwa. Vilax anasema mimi kuna sentensi nimezisikia tu Nikajua nia yake si njema. Meki Pro Pranta anasema mic test, mic test, all right. Mugambi Lengisi anasema huyu mzee anatuchora, anatuona kama hatuna akili, ila tuende naye mdogo mdogo tu, tutafika na atatueleza hiyo siku Polepole yupo wapi, asitutanie. Bahati anasema alaaniwe na kizazi chake tu ndio ma CCM yaliyo hayajali. Alafu Tony anasema Mange yuko very intelligent. Tanzanio anasema haki, ameandika hivyo. Captain Funzi anasema tapeli huyu mzee, nani amkubali? Sikipewa vant kubwa atasema aliko Polepole. Malcolm anasema huyo ametumia matusi. Ezekiel Michael akasema yule mzee ametoa kodi alipo Polepole. Mr Falsafa anasema haki, haki, haki. Travis Mushi anasema maridhiano, alafu akaweka emoji ya mtu ambaye anatupa takataka kwenye pipa. Sasa hii ni baada ya video ya Mange Kimambi kuposti kwenye mtandao wa kijamii akiwaonya Watanzania na waambia waishi kwa umakinifu zaidi na huyu mzee ambaye anajulikana kama Butiku, kwa maana anasema kuwa ni mzee ambaye ni mnafiki na vile vile anatumika na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wakina Mwigulu Nchemba, Rais Samia Suluhu Hassan na chama tawala cha CCM kuwaingiza kwenye boksi wa Tanzania ndiye angalau wakubali maridhiano. Sasa Mange anasema kuwa huyu mzee alikuwa wa kwanza kumkebei Captain Tesha wakati Captain Tesha alijitokeza kusema vitu ambavyo alikuwa anajihisi ya kuwa vina wakwaza wa Tanzania. Sasa tena baadaye Mange Kimambi akapandisha video ya mzee Butiku akiongea kwa takriban sekunde kadhaa. Sasa hapa alikuwa anafanyiwa interview. Nimekuwekea video hiyo ndio angalau upate kujua kile ambacho alichokuwa kikisema, alafu tuendelee.
Watu wetu wamepotea. Leo unatembea chama tawala chenye serikali, rais wako bado anahangaika na kujua what happened. Unakwenda kueleza nini? Unakwenda kumweleza nani?
Mange Kimambi ameandika hivi: hiki kipande ndiyo kipande kilichoonyesha dhamira ya huyu mzee mzima ovyo. Sikiliza hapo anaposema rais wako anahangaika kujua what happened, akimaanisha kuwa Samia anahangaika kujua nini kilitokea. Anachojaribu kufanya mzee Butiku ni kumexonerate, yani kumtoa lawamani Rais Samia Suluhu Hassan na yale mauaji. Anataka kuwapa lawama watu wengine wa CCM, ila anajaribu kumsafisha Samia na uongozi wa juu wa chama. Samia kashasema mauaji yale yalistahili kutokea na kwamba kaua vizuri mpaka sasa hivi vijana wanaogopa kuandamana, alafu huyu mzee anakuja kusema kuwa Samia anahangaika kujua what happened. Sasa hii pia ni video ambayo imepelekea Watanzania kucharuka, kwa maana hapa pia wanajaribu kujiuliza maswali kibao. Hapa mzee Butiku ambaye ni mkurugenzi ndio mtendaji wa rais taasisi ya Mwalimu Julius Nyerere alikuwa anaongea kuhusu Rais Samia Suluhu Hassan na hivyo vitu vyote. Sasa baada ya hii video pia kupandishwa kwenye mtandao wa kijamii, kuna wale ambao wamedondosha comment zao kwa hii post ya Mange. Kuna huyu ambaye anajulikana kama Naziru Twalibu anasema acha upuzi we Mange, yani kama vile sio Mtanzania, maana kuna muda huwa ufikirii umuhimu wa nchi yako kama unatumika kutuvuruga ili wapate upenyo wa kuja kuchukua mali za Watanzania kirahisi. Jipe break kwanza, think twice. Alafu mwingine hapa anajulikana kama Optimist TZ anasema hiyo safina ya mzee Butiku hatupandi, atapanda yeye na waliomtuma. Unabii wa Polepole unaishi. Sasa hapa akapandisha picha ya Humphrey Polepole. Mwingine hapa anajulikana kama Sele anasema mzee tuliobaki naye ni mmoja tu, yule aliyesema tarehe 29 Oktoba tulipoteza watu wengi kuliko vita ya Uganda. Joseph Sinde Warioba, mzee mwenye rasimu yake ya katiba pekee. Sele anasema jipe umuhimu ambao hana, sisi tulishapoteza imani naye tangu amuuze Polepole, hatumsikilizi wala huyu naye ni dalali tu kama Mbowe, apite zake hivi, we don't even count on him. Wengine tunamuona kituko tu, yani ongea yake tu, uso hauna ushirikiano, ndio unafiki ulivyo. Huyu anajulikana kama JMR anasema mzee ana wakati mgumu sana, anataka Afurahishe pande zote. Pande moja tayari ulishamlabel kuwa ni wa ovyo kwa sababu ya kuegemea kule, taka rejesha heshima yake, na kule nao wanamtaka afanye wanavyotaka, naye analazimika kuyafanya, anataabika kwa pressure from both sides. Mwingine anajulikana kama Neocolonialism TZ anasema mpumbavu tu huyu mzee tapeli la uzeeni, alafu linalojikoroga kusema eti niliongea na Polepole. Akasema kusiwe na uchaguzi, nikamwambia lazima kuwe na uchaguzi, maana nchi lazima iwe na rais, which means habari za katiba na uchaguzi wa haki kwake sio issue, swala lazima kuwe na rais. Alafu huyu mwingine anajulikana kama My Personal Person anasema anahangaika wapi? Ebu to excuse, hatumuone akihangaika bali tunamuona akijisifu na ulinzi. Nothing can come close to her, she owns the nation and very much proud with what happened. Newa Thiso anasema huyu mzee tapeli kitambo, mechelewa tu kumsukutia, muda wote anataka awe neutral. Pusha anasema hawa wazee ndio wote wa CCM ni hovyo, I have lost respect zamani sana. Mzee pekee naweza kumheshimu ni Warioba tu. Hii mzee iko very conniving, bure kabisa. Amenya Siava anasema njaa mbaya sana, hawazi kumuongelea vibaya huyo mzee muuaji ndio ambaye ni boss wake. Alafu Gideon Mtunguja anasema kwamba ameumia sana kwa mauaji yale, inafikirisha sana. Sasa ni baadhi ya wale ambao wanamfuatilia kwa karibu zaidi mwanadada ambaye anajulikana kama Mange Kimambi baada ya kupandisha video kwenye mtandao wa kijamii akimvaa Mzee Butiku ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Rais Taasisi ya Julius Nyerere. Sasa huyu ni jamaa ambaye amejitokeza akiongea kuhusu vitu vingi ambavyo vilifanyika tarehe 29 mwezi wa 10 mwaka wa 2025 pale ambapo nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliingia kwenye uchaguzi, na vile vile vijana pia walishushwa vipigo na maafisa wa jeshi la polisi, wale waliuawa, wengine wakatekwa, wengine pia wakapotezwa. Sasa hapa Mange amewasanusha wa Tanzania, anawaambia huyu ni mzee ambaye inafaa mumpuuzilie kabisa, kwa maana anatumika na serikali ya Mama Samia Suluhu Hassan na Mwigulu Nchemba na chama tawala cha CCM kuwaingiza boksi wa Tanzania ndio angalau washiriki kwenye kile ambacho tunachokita maridhiano. Tume ambayo imetengezwa na Rais Samia Suluhu Hassan baada ya mauaji na ukatili ambao wananchi walifanyiwa nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wakati wa uchaguzi. Swahili TV, kwa hiyo usisahau kusubscribe, kulike na vile vile kushare.
Habari zenu wa Tanzania, tafadhali mkataeni Mzee Butiku kwa nguvu zote. Mkataeni huyu mzee. Huyu mzee ni nyoka. Huyu mzee anatumika. Kama mtakumbuka, mtu wa kwanza aliyetoka na kumvunja nguvu na kumtukana Captain Tesha alikuwa ni Mzee Butiku. Huyu mzee alimkemea Captain Tesha vibaya mno kwa sababu tu alitoka na kuonyesha uchungu na wananchi. Mzee Butiku sio yule wa zamani. Hapa napoambia, na naomba mnielewe, Mzee Butiku kesha fanya mikutano zaidi ya mitatu na Samia. Yuko Ikulu kama anavyotaka. Kesha fanya mikutano na Mwigulu Nchemba. Kila siku yuko na mikutano na CCM. Wanampanga na kumfundisha jinsi ya kuja kuchota akili za Watanzania ili mkubali kufanya maridhiano. Kama mmemsikiliza leo huu Mzee Butiku, kama mtu ana akili na umemsikiliza, unauona unafiki wake. Anachokifanya ni kwamba sometimes anaongea vitu ambavyo wananchi mnavitaka ili ajijengee credibility, ili sasa mumwamini, alafu ndio awaingize kule, kwa sababu CCM wamesha realize kwamba mtu akija tu ile na straight kwamba tunataka maridhiano hivi na hivi, wananchi mnamkataa. So wamekuja na hii plan ya Mzee Butiku. Mzee Butiku anajifanya yuko na nyie, alafu hapo hapo anachomekea. Kama mmemsikia, kuna sentence kaongea leo, Wakati akimsema yule mwenezi wa CCM, kuna sehemu aliongea akasema hata serikali, hata rais wa nchi bado anahangaika kujua kilichotokea, alafu wewe unaenda kuongea. Yaani anaongea ni kwamba eti Samia bado anahangaika kujua kilichotokea. Samia kesha sema anajua kilichotokea na kilichotokea ndio kilitakiwa kutokea, lakini huyu mzee anajaribu kuwapanga Watanzania. Watanzania, hakuna maridhiano na watu waliotuua. Hakuna maridhiano baada ya mauaji yale. Tunachokitaka Watanzania sasa hivi ni haki. Haki. Haki tu, hatutaki chochote zaidi ya haki.